Inakuwaje?
Kama kaa shwari, kama unavyoona.
Shwari? Uko poa? Bwana umependeza sana mzee wangu.
Ah, hakika.
Huu muonekano wako leo usiku umegharimu kiasi gani mzee?
Amna kawaida.
Kawaida.
Si nikadanganya kawaida. Kawaida sana.
Umekuja hapa kwenye miaka 10 ya ndoa ya Cutting Master, ametimiza miaka 10. Hivyo kwenye mahusiano yako umetimiza miaka mingapi? Kwanza una mahusiano, tuanzie hapo.
Asema hayo. Si nani sana, sipendi kuelezea sana. Tungeelezea kwa sahihi mambo ya mahusiano tutaja kujadili hata siku nyingine.
Sawa, tunaelezea lakini tuambie upo kwenye mahusiano?
Kwa sasa sijapenda kuweka wazi sana. Ila tutajulishana.
Miaka 10 ya ndoa sio mchezo.
Ndio hivyo, sio mchezo. Na si tutarajie na si labda kuja siku kualika watu nini, tunatambulisha miaka yetu au miezi au siku. Ila miaka 10 sio mchezo. Miaka 10 ni mingi.
Kwa jinsi ambavyo unalijua hili jiji, wanawake wa hili jiji, wanaume wa hili jiji, unafikiri kwa siku moja ipo itafika siku ANKOZALA atafikisha miaka 10 na yeye katika
Hiyo inawezekana kulingana tu na mtu kuamua. Kuamua sasa nimetulia. Tofauti na ile mtu unakuwa bado hujaamua na mahusiano. Ukiamua unaweza. Kama ndugu yetu ameamua na sasa hivi kama ninavyokuja kumpongeza.
Sasa mzee, wakati tunataka tufanye interview hapa, cameraman akaniuliza, usisahau kumuuliza bwana ANKOZALA ana miaka mingapi?
Hii nishawekaga wazi tokea muda na miaka 21.
21. Okay. Na wadogo zako?
Wadogo zangu wapo.
Wapo? Kama ngapi?
Wako wawili.
Wawili. Bwana kuita brother, brother bwana heshima yako shikamoo nini?
Hakika, hakika.
Hakuiti brother?
Wanita hakika.
Uhakika. Hivi bwana ukiwa unatoka kama hivi ANKOZALA mfukoni lazima una shilingi ngapi? Ukiwa unatoka kwenye mitoka kama hivi mfukoni lazima una kama shilingi ngapi?
Hii ya mfukoni sizungumzie sana. Sizungumzie sana. Tunatembea na watu. Unajua tunatembea na watu. Kwa hiyo wewe hujui siku mtu anakuta huko kwenye hali mbaya mfukoni. Afu anakuomba kitu, anakuomba japo kitu afu huna. Unajua kabisa mimi sina. Ila akikumbuka aliangalia interview ya ANKOZALA, alisema na kiasi fulani. Inaonekana huyu kumbe nani tu.
Ndio maana wewe hupendi kutaja taja.
Yaani kwa hiyo kuna siku inatokea bahati mbaya afu unakuta yeye anachukulia serious kama kweli huyu amenyima tu, kumbe kweli huna. Kwa hiyo sipendi kutambulisha sana kiwango cha mfukoni.
Sasa kwa nini uliamua kuacha shule?
Asijaacha, nime form 4 nimehitimu, nikaamua tu saizi wacha ni dini na sanaa, maana ninaipenda sanaa. Kwa hiyo nikaamua ngoja shule kwa sababu hapa hapa inatosha, wacha ni dini na sanaa.
Pesa yako ipi kubwa ambayo ushawahi kuimiliki toka uanze sanaa yako ya uchekeshaji?
Pesa. Pesa tunashukuru Mungu pesa tunapata.
Kubwa ambayo hujawahi kumiliki yani.
Ila kusema kubwa kuliko nani tutakadanganyana hapa. Mambo ya kutaja maviwango mengi, masifuri mengi.
Sio vitu vyako.
Sipendi kutambulisha.
Bado huja.
Sipendi.
Ukiamua utataja.
Nikiamua siku nikiamua nitataja.
Basi unyama.
Kinikuta kwenye mood ya kuamua nitataja.
Unyama.
Hapo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.